Ni barabara iliyo na shughuli nyingi zaidi nchini Kenya. Hata hivyo, imekuwa chanzo cha misiba tofauti. Katika boma la mwenda zake Joseph Ndege Theuri, familia inatueleza jinsi alivyogongwa na gari na kufariki.
Ripoti ilitupata tukiwa huku nyumbani kama tumelala. Nikaelekea mimi kwa sababu ndio nilikuwa nakaa na wazazi wangu hapa nyumbani, nikaelekea hapo, nikapigia mandugu zangu wako hapa karibu karibu, wanafanya kazi tu huku karibu karibu. Tukaenda hapo tukapata baba yangu ameshakufa.
Nyumbani kwao marehemu Simon Ngure Kimani, matayarisho ya mazishi bado yanaendelea. Mauti yake yalitokea kwenye barabara ya Nakuru kwenda Nairobi.
Walikutana na basi ya KRA, walikuwa wamebebana, kuna mwenye alikuwa amembeba. Sasa inaonekana ajali ilipatikana kwa hali hiyo, wakakutana na basi. Hapo ndio ajali yao ilipatikana. Mmoja akakufa na mwingine akabakia, ndio baadaye huyu mwingine akarudi akakufa.
Watu watano wakiaga dunia walipokuwa safarini kwenda magharibi mwa Kenya wakati ajali ilitokea hapo jana.
And from the look of things at the scene of accident, inaonekana lori ili overtake ndio ikaenda ikagonga ile matatu head on. Hapa tunaona matatu ilijaribu kwenda kando, imejaribu kabisa sababu imeenda ile lane ya mwisho ikijaribu kutorokea ile lori.
Huku madereva wakitakiwa wawe makini, hasa eneo hili ambalo watu wanaendelea kupoteza maisha. Wakazi wanataka mamlaka ya NTSA ichukue hatua za kuzuia misiba zaidi.
Ziliambiwa bumps zitawekwa, lakini bumps ziliwekwa zikawekwa zile ndogo. Kwa muda si muda hizo bumps zikaanza kukaa flat. Sasa kutoka kwanza babangu aligongwa February 20 this year saa 12. Na kutoka hiyo wakati kuna watu wengi sana wamegongewa hapo.
Nikiripotia K24 saa 1 kutoka katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.